Bafei.
Yes.
Alafu sasa hebu niambie. Upange.
Unajua leo songa hapo karibu nikwambie. Unajua leo hapa city here.
Eh. Okay.
Unajua leo nilikuwa nimekwambia.
Eh, of course. Nini hiyo kwanza tumeongea vitu mingi.
Unajua kwa muda mrefu tumeoana, tumekaa kwa ndoa na hadi mpaka unaona mtoto amekuwa mtu mzima sasa.
Si unaona karibu anaenda shule.
Sasa wazazi walikuwa wamesema kwamba leo kuna vile wanakuja
Eh. Au kututembelea kutuona.
kututembelea hapa.
Eh, hiyo ni vizuri.
So hata I think wako njiani wanakuja. Hata ndio I was nilikuwa nafikiria sijui hata niwapigie nijue wamefika wapi ndio at least tuone itakuwa namna gani.
Eh, hebu wajulie.
Sijui na hiyo
Wajulie penye wamefika tu. Ndio tujipange.
tuone wamefika mashimo gani. Tujue huyu mzee, unajua mzee anaweza potea. Unajua alafu unajua ni town.
Eh, si unajua maybe ni kitambo akikuja juu mimi tangu niingie kwa hii nyumba hajai kuja.
Ni kitambo. Ni kitambo sana.
Mm.
Hata nasikia niitana. Kama leo amekuwa active mbaya sana. Leo simu yao.
Ni kama kwa round, unajua reserve ndio hakuna network.
Yes mzee. Wapi? Oh, kwa mlango, kwa gate. Oh, ah. Ni sawa, hakuna mambo, hakuna mambo mzee. Sawa, kuja tu alafu tupatane hapo. Niko tu hapa. Leo niko kwa nyumba, tunakungoja. Mko na mama? Oh, sawa sawa basi, sawa. Haya, haya, okay, okay. Karibuni, karibuni hata basi. Sasa hata wameniambia wako almost karibu hata wanafika area hii.
Oh.
So prepare, tengeneza tengeneza at least ukae kwa eh.
Acha nichukue leso. Unajua hii nguo yangu ni ya kukuvalia wewe.
By the way, unajua hii ni si obvious, unajua lazima uvae mzuri penye kuna mzee.
Unajua baba anakuja. Sawa, acha nichukue leso.
Watoto unaenda kucheza nje? Sawa tu, hakuna wazee hata unaweza vaa tu zako alafu ama unaenda kucheza nje kidogo.
Mimi naenda.
Unaenda kucheza na kina Lave? Sawa, hakuna noma. Sawa, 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 bye. Na usiuchunge alafu rudi mapema. Nakuja kukuchukua tu saa hii. Sawa toto. Haya, poa poa.
Feika naenda wapi?
Akamenda anaenda kucheza hapo na kina Lavenda.
Asiende mbali, najua kukaa.
Babe, prepare at least unajua sasa hata kama si by the way hata maziwa ilibaki.
Eh, ilibaki.
Unajua wazazi wangu wanapenda chai mbaya sana.
Lazima tutengeneze.
Oh, ah. Yaani hatuwezi ni correct niseme ni kwa sababu nasema tu wazazi wangu, wazazi wetu.
Wazazi wetu.
Good. That's why I love you.
Unataka kuharibu maneno.
Yes, oh, in fact.
Utanipata tu.
Yes.
Ai, tena kuja.
Sawa sawa. Wacha hata mimi niko na wasubiri. Na ngoja tu nisikie tu wakipitana alafu ndio nione namna gani.
Ni kama ni hapa ama si hapa?
Yes. Oh, ni kama kuna mtu anabisha. Yes, hello. Karibu.
Eh, ni hapa?
Karibu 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 sana.
Ni hapa ni kama oh, ah, mlikula.
Ah, karibu. Ah, yani Fei.
Eh.
Yani Fei ulienda kuleta shosh na na
Ameleta huyu unajua ametudai.
Kwani ni mtoto wenu?
kukaa. Huyu ni mtoto wetu huyu.
Oh.
Oh,
Karibuni sana. Karibuni sana mzee.
mama, huku ndio mtauni sasa.
Hapa ndio kwenu?
Hapa ndio mtauni sasa.
Oh, huku ndio mtauni sasa. Eh, mami.
Karibu sana, karibu sana.
Eh.
Karibu karibu mwikale leo.
Ay, sasa.
Karibu, asante sana kuleta shosh. Unajua uja nini shosh?
Eh.
Wewe unatoka wapi?
Hujaambia sio kwa meza, watu wanakalia kwa viketi mzee.
Eh? Oh. Eh.
Ama miaka imesonga mpaka umesahau.
Ay. Eh. Habari toto.
Miaka imeendelea mpaka unasahau.
Habari yako? Eh, miaka unajua imesonga songa.
Eh.
Eh.
Karibuni sana, karibuni sana.
Tumefika nakwambia.
Asante sana kijana yangu.
Huyu ndio mjukuu.
Eh, afikisha mjukuu mkubwa hivi.
Namna hiyo.
Eh, nyinyi nanyi mnapoteleanga town sana. Ona mtoto amefika rika hii.
Hapana. Sasa si ndio kwa sababu mmekuja.
Tunashukuru kwa hii mwaliko umetualika.
Yes.
Unajua kulingana na kimila ilikuwa inatakana wewe ukuje nyumbani.
Aha. Eh.
Huyu mchukuu ilikuwa ulete yeye, lakini sasa sababu wewe kwa heshima ukasema sisi tukuje, sababu kazi wakupei nafasi, tumekuja.
Aha. Aha. Si hata ndio mzuri hata mjue hata nyumbani penye naishi.
Tukasema tukuje, tumepambana kwa hii barabara, lakini sasa kabla tujakaa, unajua hii dunia iko na mambo mengi.
Eh. Aha. Eh. Yes.
Hii tunaweza kaa na kumbe si hivyo vile tunafikiri.
Eh.
Umesema mpaka amepata mchukuu.
Mjukuu wako.
Oh.
Oh, Mama Fei. Wacha hata mama.
Ita mkhana tumjue.
Eh.
Hey,
Eh.
Mama Fei.
mama sababu.
Eh.
Mama Fei babe.
Kana ni makhowa matinyu.
Eh.
Kuja uone wazazi wangu sasa.
Bana makarudi.
Wazazi wangu wamekaribia hata wakaribishe.
Baba.
Eh.
Eh.
Kwani ulikuwa unakuja kubeba na usemi?
Eh.
Habari dadi.
Ndio hao wazazi sasa. Karibu sana.
Eh.
Eh.
Mama. Mama. Za huko nyumbani.
Nzuri.
Eh, kwani mnajuana na babangu?
Eh. Eh?
Baba yako.
Hey, huyu ni baba yangu.
Baba yako mzazi ama ni baba mkwe?
We Misego.
Ah, ni baba yangu mzazi, huyu ni
Eh?
Eh.
Sijui ninaota, sijui niko wapi.
Hey. Hey. Eh.
eh?
Baba yako mzazi.
Nilikwambia hii dunia iko na maneno.
Huyu ndio ule mtoto uliniambianga uko na mtoto nje msichana.
Ah ah.
Mama shosho yangu kabisa.
Kwani huyu ndio babako?
We,
Huyu ndio baba yangu huyu.
Eh, baba Fei, hebu kwa serious, achana na hii mchezo.
kaa chini. Unajua hata sasa
Eh.
Hey.
nasikia sasa joto. Msichana wangu.
Daddy.
Na
Wewe ni Masita ama naota ama namna gani?
Eh. Ni mimi, si unaona umechuna mwindi.
Wewe ni Masita.
Hebu nichune uone mimi si mchuna ni mimi.
Masita kabisa mwenyewe.
Hey.
we, huyu mtoto huyu msichana ametembea na yeye ama ni mtoto yenu?
Si ni ile. Huyu mtoto mwenye ulinyoa siku ile.
Huyu ni mtoto wetu, ni
Huyu ni mtoto yetu.
Mmepata na yeye?
Mama yake ni huyu, baba yake ni mimi.
Mm.
Eh.
Huyu mtoto mama yake ni huyu, baba yake ni huyu.
We. Nyinyi mnajua hapa iko shira sasa.
Shira gani tena mama?
Mama.
Huyu ni baba yako,
Eh.
Baba.
huyu tena bado ni baba yako. Nyinyi ni mandugu, ni ndugu na dada.
Ah ah.
Ndugu na dada mnaona mpaka mnapata mtoto.
Hapana sasa.
Hiyo ni shira kubwa sana tena kabisa.
Sasa makosa sasa.
Eh.
Hapana, makosa sasa si yetu.
Sasa sikizeni watoto yangu.
Huyu pengine ni baba yangu
Eh.
Nyinyi ni watoto yangu wote.
lakini hatukuwa tunajua.
Eh.
Wewe huyu ni mama yako
Mm.
Eh.
na huyu ni ule mtoto alinyolewa. Unajua tunasemanga kwa hii dunia, tunaambianga watoto hawa huku town usikuje unapotelea sana.
Na matemo. Na matemo. Eh.
Huyu mtoto
Na sasa hata wewe nawe unajua ulizaa msichana nje, mbona ukuja kuonyesha watoto yako wa boma wamuone? Na unajua tu hii watoto huku nje watakutana.
Sasa niliambia mtoto yangu, ndio unaona nikakwambia twende haraka haraka.
Ulimwambia tukiwa na wewe ama ulimwambia?
Nasikia kitu, nasikia roho inakonga konga, mtoto anaweza kuwa ameanguka makosa. Na ndio hii kabisa. Sasa kitu yenye iko,
Na nilikwambia leta mtoto nyumbani akae na wenzake wajuane.
unajua huyu tangu atoke nyumbani akuje nyumbani.
Na nyinyi kijana yangu, si mkikutana mnaulizana mtu anatoka wapi? Hata at least ujue anatoka mpaka mlango gani.
Sasa ngoja kwanza. Mmekuja vizuri. Unajua baba, nimewakaribisha kwa nyumba kwa roho mzuri. Sasa inaonekana tena saa hii mnakuja mnaanza kusema, mnaanza kuclaim tena mke wangu ni mtoto wenu.
Yeah.
Sasa
Sasa hiyo mmekuja
Huyu si mke wako.
nyamaza, ona ona ona, fanya
kuvunja ndoa yangu ama mmekuja
Huyu ni dada yako.
oi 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 oi, umekula to hiyo nini ya mke hiyo tayari, to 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 kabisa, tema tema chini.
Huyu ni dada yako, huyu si mke yako. Eh, huyu ni dada yako. Umefanya makosa, utaoa aje dada yako?
Sasa process imeanza mpaka sasa twende tutafute kondoo, mpaka uende utafute kondoo, kondoo buse, watoto hao wakanyakiwe.
Eh. Hii inabidi tu mtengeneze. Umeharibu maneno. Eh.
Sasa hii sijui ndio kuwa mkenya nani kabisa.
Eh. Eh.
Na sasa baba wewe wakati umeshinda ukisema kwamba ati uko hainiambia kwamba kuna venye kuko.
Sikiza, sikiza, sikiza. Oh. Sio unajuanga, nakwambianga dada yako ako hapo ng'ambo na anakaanga huku town.
Hata wewe una makosa.
Huyu mtoto anajua.
Dada yako ako unaona mtoto anajua wewe ni babake. Kumaanisha unatembeleanga mtoto anakujua vizuri.
Eh.
Na hata
Mbona hukuonyesha ndugu yake huyu ni dada yako kama unajua wako tauni moja?
Eh.
huyu anapatikana wapi? Huyu ameshikwa kwa kazi, umemwona huko nyumbani amekuja mara ngapi? Mara mingi nimesema watoto wakuje, niwatembeze wajuane. Huyu amepata nafasi. Kwa nini sisi tunakuja hapa?
Wewe ndio unafaa uchukue jukumu ya kuchukua watoto wako unawaweka pamoja wanajuana.
Sasa saisi wakati saa hii mama musere busundu kusibola.
Si wewe mwenyewe ndio ulienda nje. Eh.
Saa hii imemwagika na nikuangalia tusilaumiane.
Wa.
Tusilaumiane. Kitu yenye iko tutengeneze tuone hao watoto. Huyu mtoto ndakana akue.
Ona mjukuu.
Mchuku ndio unaona tena anafanana, hii ni sura yetu kabisa, ndio hii kabisa. Angalia kabisa.
Eh. Wa.
Toto namna gani? Hata anaongea hata ameenda shule.
Enda salimia nyanya. Enda salimia nyanya. Huyu ni nyanya.
Kuka.
Mjukuu yangu. Sasa kama mama.
Sasa fanya hivi.
Eh, unaitwa nani?
Ona
Eh.
Hmm?
hii mambo, hata mimi sasa nasikia nywele imesimama namna hii.
Unaitwa nani?
Sijui ndaenda ndakuwa mgeni wa nani. Hata mandugu zangu wakisikia watoto walioana, hata yuko yetu wakisikia watoto walioana, sijui tutakuwa sasa.
Hey.
Kitu yenye iko saa hii, hata kwa hii nyumba hatukuli na hata hatulali.
Sasa eh.
Saa hii tu tuchukue tu nafasi turudi, na tunarudi namna gani?
Turudi tu tutoke tu. Eh.
Huyu mtoto msichana huyu na huyu mchukuu tunapeleka nyumbani.
Eh. Eh. Eh.
Huyu akae aende aombe na kazi nafasi wapi?
Eh. Kwa kazi.
Kazi akuje. Tuite wasee, mababu wasee ya ukoo wakuje utuoneshe vile hii watoto watafanyiwa, lakini uta hutibi hutibi ai muchiro
Mm. Mm. Eh.
Sasa mimi ile tu mimi hapa ndauliza hivi baba.
muchiro muchiro.
Sasa ni sawa, mko na mama na pia vile vile mnakilia mke wangu ni dadangu. Sasa itakuwa namna gani? Kwa sababu makosa pia nayo mimi nakulaumu wewe. Wewe hujai Twitter hata siku hata ile yenye wazazi wanaitanga watoto wao kila Christmas Ama wanapofunga mashule wanakuja kule nyumbani, wanajumuika pamoja, wanajuana. Sasa wewe hujai tuita, sasa ona sasa hii, ona yenye ametokea. Sasa hivi unakuja unaanza kulaumu, unasema Eh?
Hiyo maneno tusiongee saa hii.
Mambo ishaharibika kijana wangu.
Mama, hata tukisema nini?
Tena usitamke ati mke wako umeoa dada yako.
Huyu
Unaenda kutengenezwa na kuanzia hapo utatafuta msichana mwingine wa kuoa.
Sasa Huyu sasa Hata huyu mtoto sasa atakuita nani?
Huyu ni dada yako. Eh.
Atakuita baba ama atakuita ango? Sababu huyu ni dada yako. Wewe hii ni makosa
Lakini baba, hii haiwezi kuwa ni makosa yetu, hii ni makosa yetu
Shida kubwa.
Lakini imetendeka, haijalishi ya yenu ama si yenu.
wazazi.
Mbona lazima tuambie tu ukweli kabisa.
Alafu sasa
Msichana, itabidi umesema ukweli. Huyu mtoto ni wake ama ulitembea naye?
Huyu mtoto ni wake.
Na wewe unaishi kwa hii nyumba?
Huyu ni mtoto wake. Mimi naishi kwa hii nyumba, tunaishi na yeye kwa hii nyumba.
Eh. Si wewe ni mtoto ya profesa?
Mimi ni mtoto wake.
Ule mtoto ule bibi yangu ule wako kwa Sipiringi.
Eh, sio ni mamangu. Eh.
Na ulikuwa umewahi mama yangu huyu.
Kuka yako anaitwa Sipiringi.
Ni yeye.
Hajawahi nionyesha.
Ulikuwa umeonyesha kwa mama yangu kwamba huyu ni dada yangu.
Ananiambia tu ako na mtoto msichana nje.
Sasa
Namwambia si ulete huyo mtoto hata wajuane na mandugu zake. Ah ah.
ndio tulikuwa katika hiyo mipangilio.
Eh?
Hii si makosa yetu, na ishafanyika.
Lakini itakuwa tu
Mtoto mpaka afike miaka 18 anaelekea 20, ndio huyu hata hajafika 20 mpaka wameoana. Bado hujaleta mtoto kwa boma. Hata wewe una makosa. Hata wewe una makosa.
ni njeko.
Eh?
Nitafanya nini?
Wewe angalia la kufanya sasa. Mimi hata siongei, yaani nimekosa hata la kusema.
Sasa lakini sio ulikuwa na habari. Huyu mtoto alinyolewa na mama yangu hapa.
Nilikuwa na habari. Akiwa kadogo.
Eh. Mtoto anazaliwa.
Sasa yaona sasa ni msichana mkubwa. Msichana amebale.
Sasa tufanye namna hii. Hata nyumba ikaliki tena. Makosa imeshatendeka. Hata kama ni mimi nimefanya. Unajua sio huyu peke yake, iko watoto wengine.
Sasa sikia. Umesikia baba yako?
Iko wengine. Sasa hata nasema hapa nataka mjuane, nataka mjuane.
Hii mambo ya kuruka ruka ruka huko nje umesikia? Na nilimwambia watoto watakuja oana. Ndio hii sasa imetendeka.
Sasa
Ndio hii sasa imetendeka. Itabidi tuanze safari mapema kwa sababu imefika jioni na tunaenda mbali.
chukua nini? Chukua vitu zako ile ya kutumia.
Sasa kwani mnakuja kuninyang'anya mpaka na mtoto?
Huyu atakuletea zingine. Chukua tu yenye uko nayo kutumika, wewe upaki hapa.
Tunaenda na mtoto na dada yako.
Na naambianga vijana kila wakati.
Hamruhusiwi tena kukaa pamoja.
Naambianga vijana ukipata msichana kuja sema nimepata msichana mahali fulani. Twende tuangalie.
Msichana, panga vitu zako tuende.
Hii ni ngumu hii.
Panga vitu zako tuende. Ndugu na dada wanaoana.
Makosa.
Sikia tena babako anasema kuna watoto wengine nje.
Sasa na mtoto yangu itakuwa namna gani?
Sasa si mtoto yako huyu.
Huyu si mtoto yako.
Huyu ni ango yako. Anaita wewe mchomba, atahitaji wewe baba tena.
Mnaenda kutengenezwa na hii
Lakini bado still ni damu yangu.
Si ni damu yako, ni damu yangu, ni damu ya tata yako.
sasa imeisha.
Sasa huyu tunatenganisha. Kuanzia sasa ukikutana na yeye ita yeye ango. Mtoto ya dada yako.
Sasa
Mtoto ya dada yako. Ama unataka tuuse hii mtoto.
Twende tu mama, hii maneno imenichokesha.
jameni, sasa hata
Tutaangalia, wewe baki hapa ukuje. Mimi nakwambia ukuje.
Make sure umetufuata kesho. Tafadhali.
Ukuje, mimi ninaenda tayari kuambia wasee mambo nimepata tauni, mambo si mazuri. Tauni mambo imeharibika.
kwani sasa sasa hii ni mambo gani hii?
Umesikia?
Hii yote sasa hii ni mambo gani? Yaani mimi naishi na mke wangu kisha baadaye wanakuja wananiambia kwamba ni dada yangu. Ah, sasa hata nitafanya nini? Kwa sababu sasa tayari already tayari hapo paka nimezaa, niko na mtoto na yeye. Shit. Sasa mtoto wangu ameenda, mke wangu ambaye ndio dada yangu ameenda. Hii maisha sasa ndio mimi huwa nasema hivi. Hii mambo ya wazee wanazaa nje watoto ovyo ovyo, kukuwa na mipango ya kando bila limit. Sasa unaona imekuja imeleta gharama mingi. Sasa unaona mpaka tunaoana na dada yangu kwa sababu makosa ya baba na mama. Wanazaa watoto nje, alafu kisha wanatuweka nje mpaka hata hatujuani, mpaka mwisho wa siku tunaoana. Sasa ona sasa. Lakini pia na nyinyi sisi vijana inastahili sasa tujifunze kitu moja. Kabla uoe, jaribu sana uchukue huyo msichana umpeleke ukawajulishe kwa wazazi kabla muoane. I think that is, hiyo ndio itakuwa best solution. Ah, sawa tu. Lakini mwagika hayazoleki. Haizuru.